السميع العليم من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Jana tuliishia hapa kwenye aya hii. Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Mlango ule ule wa fadhila za jamaa, anasema baada ya hao watakuja watu watakwenda kinyume.
Afwan, kabla tujaanza mlango kuna maswali ya jana
Naam.
katika masuala ya rukuu. Kwa mfano mtu anakuja anakuta imamu kwenye rukuu, pale kwenye rukuu, alafu yeye kaegemea kabla hajateremka kwenda pale chini, imamu kishainuka. Je, ni vipi hali yake? Hiyo rakaa
Huyu maamuma rakaa hiyo itakuwa hajaipata. Maamuma rakaa hiyo itakuwa hajaipata. Hiyo rakaa itakayofuata ndio ataanza nayo.
Jambo la pili, kuna watu unakuwa yuko kwenye imamu anasoma kile kisomo chake, lakini amemaliza anakwenda rukuu pale mpaka anamaliza anainuka, huyu naye ndo anakwenda chini. Vipi?
Kama atakuwa hana udhuru. Kuna watu wengine wana udhuru, usomaji wao wa polepole sana, hana ile spidi ya kusoma, kwa hiyo utapishana na imamu, lakini wasipishane zaidi ya nguzo tatu, mwisho mbili. Mfano kama imamu amerukui, yeye hajarukui. Imamu ameenda itidali, yeye hajarukui bado, hizo ni nguzo mbili tayari. Imamu akifika sijida, huyu swala yake nyuma huko itakuwa tayari ishatatizika. Naam. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya hao patatokeza kundi litakwenda kinyume. Kinyume hicho, adaa'u salata, watapoteza nyakati za swala, wattaba'u shahawat, na watafuatilia matamanio. Matamanio ni mapenzi ya vitu ambavyo si vyenye kuamrishwa. Al-aya wakadha idha lam yusalliha biljamaa, vile vile ikiwa mtu hakuiswali swala kwa jamaa, kaiswali ndani ya wakati wake, lakini hajaiswali kwa jamaa, pia naye huyu anaambiwa ni kundi hili limepuuza swala. Kama ruya, kama ilivyopokewa habari, anna rajulan jaa ila nabii, kwa mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala inni raaitu fil manami kaanna fi ihda yaday 20 dinaran, mimi nimeota, nimeona kwenye usingizi wangu kama vile moja ya mkono wangu una dinari 20. Moja katika mkono wangu pana dinari 20. Wa fil ukhra arba'a, lakini kwenye mkono mwingine kuna dinari ngapi? 4. Kwa 20 jumlisha 4. Fasaqata 20 min yadi, zile 20 zilizoko kwenye mkono wangu mmoja zikaanguka. Wahmarat al-arba'a, lakini zile 4 zilizobakia zikawa nyekundu. Faqala alayhi, hii ndio ndoto aliyoiona huyu bwana. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia, hal sallaita al-ishaa bil jamaa, je, sala ya isha uliiswali jamaa? Qala la, akasema hapana. Qala, Mtume akamwambia, as-saqitu min yadik, kilichoanguka kutoka mkononi mwako ni fadlul jamaati allati fatatka, ni ile fadhila ya jamaa ambayo imekupita. Wa ama al-arba'atu, ama zile nne zilizobakia mkononi zikawa nyekundu, Fallati sallaita ala baitik fi baitika, ni zile ambazo umeswalia nyumbani kwako. Lam tuqbal minka, hizo kwako wewe hazijakubaliwa. Lam tuqbal minka, wewe hujakubaliwa swala hizo ulizoswalia nyumbani, rakaa zako nne hizo. Zahratu Riyadh hiyo. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafadha ala salawati, mtu ambaye amezichunga swala, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yauma alqiyama, patakuwepo kwake yeye nuru, patakuwepo na burhan. Burhani bimaana ya hoja. Hoja tuseme ni wakili anayekwenda kumtetea siku hiyo. Wanajatan yauma alqiyama, na patakuwepo na nusura siku ya Kiyama. Hapa kwenye kupata wakili hapa burhanan ni muhimu sana, kwa sababu kesi yoyote kama wewe si hodari wa kujieleza, ni lazima upate wakili akakusimamie mambo yako. Na vile Mungu kashayaweka haya tayari, mawakili kumbe ni hawa, ndio hizo swala hizo jamaa hizo ndio mawakili wenyewe. Kila unapofanya vizuri katika jamaa zako ndio uwakili wako na unakomaa vizuri. Siku ile ukiingia upande wa akhera huko, mawakili wale wanaenda kukutetea. Waman lam yuhafidh alaiha, na mtu ambaye hajachunga hizo swala tano, lam takun lahu nuran wa burhanan wa najatan, hapata kuwepo kwa mtu huyo nuru wala hapata kuwepo hoja kwa maana ya wakili, wa najatan wala nusura hakuna. Tabyinul Mahami, Tabyinul Maharim, ndio maneno haya yalikotoka kwenye kitabu hicho. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, asharatu nafarin, watu 10, la yakbalu Allahu salatahum, Mwenyezi Mungu hawakubali swala zao. Watu 10. Hebu jisikilize hapo nawe kama umo. Haya, rajulun salla wahidan bighairi qira'atin, ni mtu mmoja ameswali peke yake, tena ameswali peke yake bighairi qira'atin, pasipokuwa na kisomo kirefu. Yeye kasoma alhamdu yake na kulu Allahu yake kamaliza, Allahu akbar. Rakaa pili kulu alhamdu yake akasoma na inna atainaka alkauthara kamaliza, sala imeisha. Huyu mtu huyu ule upeke yake ule unamfanya Mwenyezi Mungu asipokee mambo yake. Huyo wa kwanza. Wa rajulun yusalli wala yuaddi zakatahu, mtu wa pili huyu, yeye kuswali anaswali lakini hatekelezi zaka yake. Sawa sawa, eh? Kuswali anaswali, zaka hatoi. Wa rajulun ya ummu qauman wa hum lahu karihun, na mtu mwingine ni huyu anawaswalisha watu, ya ummu qauman, anawaswalisha watu, wa hum lahu karihun, na hali ya kuwa watu hao wanamchukia mtu huyo. Ukiona imamu watu hawakupendipendi hivi uwe imamu, usiwe imamu. We swali nyuma. Kwani ukiswali nyuma utakuwa nani? Si utakuwa wewe tu. We swali zako hapo nyuma, ibada ziendelee. Ukiona watu hawapendi wewe uwe imamu, usiwe imamu. Sababu ukiwa imamu tu swala yako haitakubaliwa. Wa rajulun mamlukun abaka, na mtu mtumwa aliyetoroka kwa saidi wake, huyo naye swala yake haikubaliki. Wa rajulun sharibul khamri mudminan, na mtu ni mnywaji wa pombe, mudminan, tena mwenye kudumisha. Haipiti wiki amekunywa, haipiti wiki amekunywa, haipiti mwezi amekunywa. Huyu ni mudminul khamr, ni mwenye kudumisha kunywa ulevi.
Swala yake haikubaliki. Wa mraatun zawjuha sakhitun alaiha, lakini na mke mwenye kukasirikiwa na mume wake, mke mwenye kukasirikiwa na mume wake, basi hata akiswali swala zake zote Mungu hapokei. Wa mraatun sallat bighairi khimarin, na mwanamke aliyeswali pasi na ushungi, hajajifunika ushungi, ameswali tu kichwa kiko wazi, swala hiyo Mungu hapokei. Wal imam aljabir aljair, na kiongozi aljabir, kiongozi jabari, tuseme kama vile kiongozi wa mtaa, kiongozi wa wilaya, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa nini, ili mradi ni kiongozi anayeongoza wananchi. Lakini kiongozi mwenyewe jabari, mjeuri, hasikilizi mahitaji ya wanaowaongoza. Lakini pia jair ni kiongozi aliyekuwa nini? Mdhulumaji, mwenye kudhulumu haki za wale anaowaongoza, ndio anaitwa jair. Huyu naye hataki swali swala zake Mungu hapokei. Wa rajulun akala riba, na mtu aliyekula riba Mungu hapokei sala yake. Wa rajulun la tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari, na mtu asiyeziwiliwa na swala yake ikamwepusha na mambo ya zinaa na mambo ya munkari. Mambo ya munkari yale mambo yasiokuwa mazuri, lakini fahsha ni mambo ya zinaa. Ikiwa mtu anaswali vizuri tu lakini zinaa hajaacha, basi ujue kwamba swala zake anazoziswali hazikubaliki. Ndio maana mlango ule unamuita sana. Lakini mtu anayeswali na swala zake zikawa timamu, anaswali vile Mungu anapokea, basi ile swala ina baraka yake ya kumzuia asiende kwenye ile fahsha na munkar. Hawa ndio watu 10 aliowasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wakiswali swala zao hazikubaliki. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, mtu ambaye swala yake haijamzuia, swala yake haijamkataza kutokana na zina na mambo ya munkar, basi lam taziduhu salatuhu inda Allah, swala yake hiyo haitamuongezea chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, illa maktan wa bu'da, isipokuwa itamuongezea adhabu na kukaa mbali na Mwenyezi Mungu. Mambo mawili haya yataongezeka, utatengwa mbali na Mwenyezi Mungu, alafu na adhabu bado inamsubiri. Mahali pa kuchunguza sana. Kuswali unaswali, lakini bado una mambo yasiyofaa, bado unaendelea endelea nayo, basi ujijue kwamba zile swala unazoziswali bado hujaswali, we unaigiza tu, we ni msanii tu, unafanya usanii, lakini kuswali bado. Waqala Al-Hasan, na Al-Hasan akasema, idha lam tanhaka salatuk, ikiwa swala yako haijakuzuia anil fahsha, ikakuepusha na zinaa, falasta bimusallin, basi wewe hukuwa mwenye kuswali. Waruddat salatuk yauma alqiyama, na swala yako itarudishwa siku ya Kiyama, ala wajhik, itatupiwa juu ya uso wako. Kalkhirqati thakhinatil mutawassikha, ni kama kitambaa kilichochakaa. Kalkhirqati athakhina, kama vile kitambaa kilichochakaa, almutawassikhati, kilichokuwa kichafu, kinarudishwa kwa sampuli kama hiyo, tena unapigwa nayo usoni kwamba hii ndio swala yako ile ulikuwa ukiswali huko dunia.
Mukashafatul Qulubi ndio kitabu kilichotoka maneno hayo. Wa an Muadh ibn Jabal wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, na maneno yametoka kwa sahaba wa Bwana Mtume Muadh ibn Jabal, sahaba maarufu huyu, na Jabir ibn Abdullah sahaba maarufu, Mwenyezi Mungu awaye radhi hawa. Annahuma qala, masahaba hawa wamesema hivi, lamma urija bin nabii, lamma urija au araja bin nabii, lamma urija bin nabii alayhi salatu wassalam lailatal miraj ila samawati, wakati alipopandishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam lailatal miraj, ule usiku wa miraji ule alipopandishwa ila samawati, kwenda mbinguni huko. Raa fi samai alula, kwenye mbingu ya kwanza aliona malaikata yadhkuruna Allah ta'ala, aliwaona malaika wakimtaja Mwenyezi Mungu Ta'ala, mundhu khalaqahum Allah ta'ala, tokea walipoumbwa na Mwenyezi Mungu hawajaacha kazi hiyo. Yadhkuruna Allah ta'ala, wanamtaja Mungu tu, ndio kazi yao hiyo. Na unajua malaika kula hawali, kunywa hawanywi, kwa maana hiyo wala hawafanyi kazi, wala basi kazi yao waliopewa ndio hiyo, yadhkuruna Allah, wa kazi yao kumtaja Mungu tu. Huo ni wingu wa kwanza. Wa fi thaniyati, kwenye wingu wa pili, raa malaikatan yarkauna lillahi ta'ala, amewaona malaika wanarukuu tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Ta'ala, mundhu khalaqahumullahu ta'ala, tokea Mwenyezi Mungu alipowaumba aliwapa kazi hiyo ya kurukui tu, hakuna kuinuka. Muda mrefu muda ni mrefu. Wewe ukiswali sunna tu tasbihi tu hapa, ukiinama hivi rukui, tasbihi zenyewe ni 10 tu, lakini unajisikiaje? Unajisikia uzito, unajisikia kuchelewa, hivyo. Lakini malaika wamepewa hiyo kazi tokea walipoumbwa, wako hapo kwenye rukui, hakuna kuinuka. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. La yarfa'una ru'usahum, hawainui vichwa vyao. Wa fi thalitha, na kwenye mbingu ya tatu, raa malaikata yasjuduna lillahi ta'ala, amewaona malaika wanasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mundhu khalaqahumullah, tokea Mwenyezi Mungu alipowaumba akawapa kazi hiyo ya kusujudu tu. La yarfa'una ru'usahum, hawainui vichwa vyao, illa hina sallama alaihim nabiyuna Muhammad, isipokuwa kipindi kile alipowasalimia mtume wetu Muhammad. Hapo ndio waliinua kichwa kujibu salamu ya bwana mtume Muhammad. Lakini kazi yao nini? Ni kusujudu tu, hamna kuinua kichwa. Bwana mtume alipofika hapo, alipowasalimia, na wao ndio wakainua vichwa kujibu salamu ya mheshimiwa. Lakini walivyomaliza kujibu salamu ya mheshimiwa, mheshimiwa kapita zake, wao narudi kwenye kazi yao. Hapa ndio utagundua cheo na nafasi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba si mtu wa kawaida. Watu wameachishwa sijida kwa ajili ya salamu yake ijibiwe. Ni wa kawaida huyo? Na ile sijida imesujudiwa lillahi, kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe anawaambia inueni vichwa vyenu, jibuni salamu ya mtume wangu. Wanainua vichwa, wanajibu salamu, kisha wanairudishwa kwenye kazi yao. Huyu mtu si mtu wa kawaida. Kuna ubeiti ule Sheikh wetu anasemaje? Huwa basharun min albashari walakin laisa kalbashari, kwamba yeye ni mtu, huwa basharun, yeye ni mtu lakini si kama mtu. Yale mambo yake si ya kawaida, daraja yake si ya kawaida.
Laisa kalbashari, si kama watu wengine. Sisi watu wengine tukilala tumelala, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akilala ni macho tu ndio amefunga, lakini kila kitu kiko sawa sawa, uelewa wake uko sawa, na kama unakuja anakuona, japo kafunga macho, lakini anakuona, lakini amelala. Unasemaje huyo mtu ni wa kawaida? Alafu ukikaa nyuma yake huku anakuona kama vile uko mbele. Huyo mtu ni wa kawaida kweli? Mtume Muhammad si mtu wa kawaida. Haya, aliwaona hao kwenye wingu wangapi huo? Watatu, eh? Farafa'u ruusahum, wakainua vichwa vyao hao waliosujudu. Waraddu salama nabii sallallahu alayhi wasallam, wakarudisha salamu ya Mtume. Thumma sajadu thaniyan, kisha wakasujudu sijida ya pili, ila yaumil qiyama. Hii tena ndio mpaka siku ya Kiyama, hamna kuinuka. Siku ile walipata ofa kidogo ya kuinuka, angalau wapumue kidogo. Mtume amepelekwa rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe. Siku ile walipata pumziko lile. Walidha sarati sajdatu thnatain, kwa sababu hii ya salamu ya Mtume kuwasalimia wale malaika na wakarudia sijida nyingine, basi ndio imekuwa hivi kwenye swala zetu zote sijida zinakuwa ngapi? Mbili. Sababu ilitokea hapo.